Jengo ni la dharura. Mimi navyojawa na furaha kwa namna Mama Samia rais wetu anavyotuheshimu, anavyotupenda, anavyotuthamini. Hakika wana Ruangwa na sisi labda tupite barabara hiyo hiyo. Kwanza tumheshimu, tumpende na tuhakikishe kuwa tunambeba wakati wote na kumlinda. Ruangwa oye! Ruangwa kwa maendeleo! Ruangwa kwa maendeleo! Nimepita huku ndani, nimeona jengo letu zuri, tuna vifaa vimejaa kila chumba, lakini pia nimekuta na madaktari na kila daktari ameweza kueleza eneo lake, na tumeona idadi ya vifaa vilivyopo. Leo Ruangwa tunapokuwa na vifaa kama hivi na kuwa na hospitali yetu hii mpya na eneo tunaliona, na mganga mkuu amesema eneo hili lina heka 100, maanake linaenda mpaka huko, na vifaa hivi nilivyoviona jengo hili na majengo mengine. Naomba sana wazee wangu, vijana wote wa Ruangwa, sisi tuwe walinzi nambari moja ya vifaa hivi vilivyoko hapa ndani, na wala kamwe tusishiriki mpango wowote ule wa yeyote yule wa kuja kuiba kifaa hapa ndani. Kwa kufanya hilo, tunarudisha maendeleo nyuma, na kauli mbiu yetu ya Ruangwa kwa maendeleo inawezekana itakuwa haiwezi kuisema. Tusikubali kauli mbiu hii igeuke. Najua madaktari wapo na wananisikia. Kwanza niwapongeze kwa kazi mzuri. Sisi Ruangwa wenyewe tunajijua, tuko mbali na barabara. Inawezekana madaktari hawa wangependa kwenda kufanya kazi eneo jingine, lakini wamekubali kuja Ruangwa. Na mimi nataka niungane na wana Ruangwa hawa kwanza kuwakaribisha Ruangwa, mjisikie mko nyumbani. Ruangwa usalama ni mkubwa.
Nitumie fursa hii kukushukuru sana sana kwa kufika katika jengo hili lililopo katika jimbo lako la Ruangwa. Umefika katika jengo hili la magonjwa ya dharura, Mheshimiwa Waziri Mkuu, umezindua jengo hili likiwa ni moja kati ya majengo 80 katika nchi yetu ambayo yamejengwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu ukiwa msimamizi mkuu wa shughuli za serikali za kila siku katika nchi yetu, ukiwa ni mtoaji wa maelekezo ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini msimamizi mkuu wa kazi hizi, umekuja kuzindua jengo hili ikiwa ni sehemu ya majengo 80 ambayo serikali yetu ukiwa msaidizi mkubwa wa Mheshimiwa Rais imeyajenga kote nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jengo hili ni zuri, limegharimu takriban milioni 390. Kwa nafasi yako kama msemaji wa wananchi wa Ruangwa, uliwasemea kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Awamu ya kwanza, ndugu zangu, mlipata shilingi bilioni 2 na milioni 900. Majengo haya yamejengwa, mmeanza kupata huduma katika hospitali hii ya kisasa. Kweli si kweli? Kassim Majaliwa oye! Lakini kama itoshi, ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ameleta milioni 800 kwa ajili ya kujenga mawodi ili baba zangu, mama zangu, wadogo zangu na kaka zangu, tukihitaji kulazwa tulazwe kwenye mawodi ya kisasa yenye wataalamu wa kutosha, yenye vifaa tiba vya kutosha. Na hapa mnaona tuna mawodi hayo, yako hatua za ukamilishaji, yapo yaliyokamilika. Wananchi wa Ruangwa mna uhakika wa kulazwa kwenye mawodi ya kisasa. Makofi mengi kwa serikali yetu.